Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kwako mzima wa afya na ukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msomaji ni Omari Makilele Ozile. Katika taarifa zetu hizi za habari tuanzie huko Lemera tarafani Uvira. Ni kwamba hali ya usalama ikwenye kuridhisha siku ya tatu katika eneo la Kidoti na Lemera tarafani Uvira. Hivyo ni kutokana na mapambano makali yaliyoripotiwa kati ya jeshi la taifa FARDC wakishirikiana na wazalendo dhidi ya waasi wa M23. Kwake Mafikiri Mashimango, mratibu wa shirika jipya la raia kusini mwa jimbo hilo pa Uvira, ameanza kwanza kutoa picha halisi ya hali ilivyokuwa mjini humo.
Kufuatana na maswali, acha nikwambie kwamba pour la ville d'Uvira d'abord hali iko mzuri kwa sababu depuis le matin mpaka saa hii maactivité ilienda normalement, ziliendeka mzuri. Et pour le moment tunasema kama situation iko mzuri kwa sababu kwa sasa hakuna masasi inalialia à part maintenant mwa deux jours ya hii palikuwa moro mbili entre bazalendo upe kupigana masasi mu niveau ya Mulongwe yenye population vraiment il déplorait, mais bien sûr il faut kuonyesha kwamba il y a des heures saa moja, saa mbili, saa tatu, il y a quand même quelques personnes bangali na pangali kaboga fulani, kwa sababu ukitembea na unakutana ke watu wanaibiwa matelefone, ile usiko parmi ma facteur inaleta uoga au sein de la population. Mais de manière générale tutaweza kuambia kwamba il y a quand même une sécurité qu'on afanyika pour l'intérêt de la population de la ville d'Uvira. Mais par rapport à la situation sécuritaire dans les territoires d'Uvira, il faut kuonyesha kwamba depuis 6 heures, 6 heures mu niveau ya Sange, Mutarule, Nyakabere, wa élément M23 walirudisha watu walikwenda mashambani, mais il faut préciser kwamba déjà ilifika ma 9 heures, population ya Kanga, Manaba balikimbia bakaenda directement bakimbilia fasi wanaita nani Mutarule. Ni par rapport effectivement na maéchange de tir ilianza depuis 7 heures, 8 heures mu niveau ya Kanga, mu niveau ya Rugeje na niveau ya Kidote. Sasa kuambia kwamba mu niveau ya Kidote des échanges de tir entre les Wazalendo ainsi que les éléments M23, ilikuwa masasi ilikuwa mingi. Ndaweza kuambia kwamba mpaka saa hii donc population ya Lemera saa hii ndio wanatoka manyumba depuis 16 heures passées, ndio wanatoka manyumba kufuatana na ile hali, kwa sababu watu walikuwa wanafungiwa manyumba kufuatana na boga ya masasi ya niveau ya Kidote.
Hata hivyo, Mafikiri Mashimango ameomba serikali kushughulikia mambo mbalimbali yanayofanya mpaka sasa hali ya kiuchumi kuwa sawa.
Na kwa sasa iko vigumu kusema nani anakamata Kidote, nani anacontrôler Kidote au Lemera. Mais ndaweza kuambia kama kwa sasa watu wanaanza toka toka manyumba na kutafuta gisi watakula. Voilà la situation. Donc nous comme la société civile, message ni kulomba tu tuko na fama plaidoyer au niveau national que international, de la même façon que les éléments M23 balidiretiraka mu ville ya Uvira, que pakuwe retrait significatif mu territoire ya Uvira, kwa sababu ina handicaper maactivité ya mingi sana mu population ya Uvira. Donc voilà la situation sécuritaire, mais il faut signaler kama population ya Kidote nayo ilikimbia saa hii. Niko ambia kama Kidote watu walikimbia na wako ma village niko voisin, et paka saa hii maintenant tension inapunguka sur le fait que maintenant masasi naisha. Nawaza pour raia tunaambia tu raia ke kukuwa makini na kuendelea kudénoncer na à notre niveau que tuko na ramener le gouvernement à comprendre kama iko na mission principale ni sécurité des personnes, leurs biens. Voilà la situation, cher voisin, mais il faut quand même kusoulever kama en termes des activités mu ville ya Uvira haziyakuwa kama kawaida, kwa sababu mpaka saa hii couloir ya kwenda mu plaine de la Ruzizi ingali problème. Or tuko nafanya plaidoyer mu niveau ya plaine de la Ruzizi ku niveau kupitia Biriba ke baache magari iko naingia naenda kwa masoko, na ile itasaidia maactivité mu ville ya Uvira, kwa sababu inavuruga sana makazi mu niveau ya Uvira. Mais aussi ya pili tuko nalomba ke pakuwe ouverture ya frontière pour quand même ya kusaidia ke batu waanze fanya maéchange à part d'abord les activités commerciales, mais itasaidia ba réfugiés ko Burundi kurudia, watu ko bloqué mu niveau Burundi wa kurudia, na watoto ba masomo wako Burundi kurudia. Voilà de manière générale, mais à notre niveau que le gouvernement congolais A comprendre kwamba politique ya kabambe anaweza tumika nayo ni kutumika yenye itaenda kuendelea raia.
Tujielekeze katika tarafa la Fizi kule Mukera, ni kwamba mwananchi mmoja, baba wa familia, ameuawa kwa kupigwa risasi mnamo usiku wa kucha siku ya tatu ya wiki tunayo katika kijiji cha Mukera tarafani Fizi. Kwa jambo hilo, mkuu wa kijiji cha Mukera Bwana Mboka Ishetu Mbula wa 13 amelahani vikali kitendo hicho. Kwake mkuu kiongozi wa eneo hilo ametaja kupokea kwa masikitiko makubwa kitendo hicho, huku akiomba wakuu viongozi wa kijeshi kuvalia njuga swala hilo kama alivyoeleza hapa Mboka Ishetu Mbula wa 13.
Hiyo habari ni kweli, ilikuwa usiku wa saa 9 ya usiku, alafu maskari ambao hawajajulikana bado wakapiga yule ndugu masasi kafa hapo hapo. Wakaja kufuata ndugu mwingine ambaye ni mlinzi wa anteni ya RTL, wakapiga masasi kumulango. Baada ya kukataa kufungua, hiyo masasi haikuleta madhara. Wakashuka chini ya sekta, wakafata bwana mwingine anaita Ramadhani, wakamfungula, wakaanza kulomba pesa, hakukuwa na lolote, alafu wakamtishia na masasi, wakaenda. Hiyo ndio hali ya kijiji ya Mukera kwa leo. Kijiji ya Mukera imebaki muhali mbaya zaidi.
Kuhusu huyo wa kwanza ambaye amepigwa risasi na kufariki hapo hapo, hamkujua kisa ilikuwa nini zaidi ili mpaka wafikie kwenye hiyo hatua?
Kisa bado kujulikana. Marehemu walikesha kwenye sherehe ya mzazi ambaye alizaa. Sasa akakuja nyumbani kwake, kama vile mkeo alituambia ya kama alikuja kuingia nyumbani saa 9 ya usiku, alafu mwenzie naye akaja kukula tena, wakaenda kwenye hiyo sherehe yao, alafu hakurudi tena tu risasi na mtu akafa hapo hapo. Baada ya kufanya uchunguzi imeonekana ni maaskari wa unité ya Gepard ambao wamefanya mauaji hayo. Viongozi husika tayari ripoti imekwisha kwenda ya simu na ripoti za kuandikwa nazo kesho zitakwenda kwenye uongozi. Kulingana na hali hiyo isiyofurahisha, tunahitaji viongozi wa jeshi watambue ya kama waliingia kwenye jeshi kwa kuchunga raia na mali yao yote, alafu hivyo wanapaswa wafuatilie na kuchunguza jinsi maskari wao wanavyotembea, na naweza nikaomba raia wao waache kuzurura saa za usiku ovyo ovyo. Hali kama na hiyo inatishia sana raia wa Mukera, sababu masasi ilikuwa ikipigwa holela, sasa kwa leo yanaanza leta maafa. Hiyo imetisha sana hali ya Mukera.
Na kule katika mji wa Kamituga ni kwamba wizi wa kupindukia unashuhudiwa mjini Kamituga ambako nyumba nne ziliweza kuporwa na watu wenye kushikilia silaha katika usiku wa kucha siku ya Jumatano hii ya tariki 18 Februari 2026. Bwana wa Kilongo Fiston amehakikisha habari hii ambayo amesema inasababishwa kwa sehemu kubwa na kuto kudhibitiwa kwa wanajeshi.
Na huku kwetu ma insécurité, kuingiliano manyumba inatomboka usiku ya kukuchia leo waliingilia watu ine, basi mabunduki ziko mingi incontrôlées na kila mtu mwenye iko na akili mbaya na profite na hii situation. Tuko tuna plaide et nous dénonçons par-ci par-là. Utakia kutana na FARDC anatoka kule Mwenga, mkubwa wake ajiretrouve Kamituga, aujua ajiretrouve Kamituga aye. Utakutana mzalendo anatoka Mwenga ajiretrouve Kamituga, mkubwa wake ajua ujua anajiretrouve aye. Utakutana FARDC kwanza tembea mwingine na matenue civile, alors mzalendo naye mmoja iko na tenue civile, alors unakutana saa vitu vinafanyika, on ne sait pas qui a fait quoi na nani njo nani. Jana baliingilia watu ine mu maquartier tofauti. Bila ilikuwa tu mavols, il n'y avait pas de tuerie, il n'y avait pas de blessés, mais ilikuwa tu des vols, wanakuingilia tosha franka, tosha franka ya vile.
Mais malgré akukuwa matueries, mais est-ce que ile tu kupora sio insécurité, coordo?
Totale totale, si tunailaani, ndio maana tuko tunakwambia tunailaani, tunaicondamner ile ma insécurité parce que ma service de sécurité inapasha kuchunga raia na mali yake, parce que mali ya raia raia akichuruza analipa taxe ndio nabeba nchi.
Mena saa yenye vita itaisha, banaacha na maliza raia kila kitu kila kitu. Mbo kesho Mwenga itakuwa je? Kesho Kamituga itakuwa je? Tuko tunaifanya kuba ba autorité politico administrative na ba autorité militaire, tuko tunaifanya.
Upande mwingine, kiongozi huyo wa shirika la raia Kamituga ametaka serikali ya jimbo la Kivu Kusini kubadilisha majeshi yaliyokuwa maeneo hayo ya Kamituga.
Monsieur le journaliste, wewe njoko kuko fasi kwenye ba autorité provinciale biko ministre wa défense tulishamulilia hii lalamiko, mi nilisha kutumia lalamiko kwenye timu Uvira pale, balibadilisha nani, balibadilisha pale majeshi pale Uvira, balibadilisha majeshi. Tumesikia kama wengine majeshi ndio ilishuka pale. Unajua bwana Mwariri, hapa Kamituga huko jeshi mwalifika hapa Kamituga il y a de cela 30 ans, anakuwa tu Kamituga il y a de cela 30 ans, iko Kamituga na plus ya 30 ans. Donc ashaka sasa mtoto wa Mungu, donc anayua kila kitu. Alors kitu yenye tunaweza penda batuletee kwanza ingine arme yenye ko bien éduquée, yenye abajuane na batu. Kwa saa hizi huko coalition Mwenga Shabunda, wazalendo baliziunganisha bakafanya coordination yabo ya Mwenga, coalition ya Mwenga Shabunda.
Katika mji wa Baraka ni kwamba kamati ya wamiliki wa maboti ndani ya ziwa Tanganyika mjini Baraka imesema kupitia kiongozi wake kwamba wanasikitishwa na baadhi ya vitendo vya askari jeshi wazalendo wa maji ndani ya ziwa Tanganyika kwa kuwa wanatoza pesa pamoja na lita 5 za mafuta ya essence. Kwa jambo hilo wanaomba meya wa mji wa Baraka pamoja na viongozi wa wanajeshi wa wazalendo kuingilia kati swala hilo. Chano Afisa ni kiongozi wa Askoate mjini Baraka, ameanza kwanza kuonesha changamoto mbalimbali wanazopitia.
Changamoto ambazo tunazo hapa ni hasa upande wa wazalendo kunyanyasa watu wetu wa maboti, na sio wazalendo wote, wazalendo wa Force Navale. Changamoto zao ni kama nitazitaja kama zifuatazo. Boti likifika wanataka wapewe lita 5 ya essence, wanataka wale watu wale abiria tena tuwape pesa ya vichwa watatu, kama ni 15,000, kama ni 30,000, kama kila mtu analipa 10,000 10,000, basi wapewe 30,000, yani kila kichwa vichwa vya watu watatu. Na ile kitu cha tukua nayo. Na changamoto nyingine inayofuata ni kwamba wanatusumbua sana. Boti hizo zinazotoka hapa kwenda Ubwari wanazivizia, zikiondoka hapa wanachota maji kuomba kila mtumbu 30,000 na 6 lita ya essence. Pia majuzi nimesikia habari, nashukuru kwa sababu watu wa maboti walichukua uzalendo pamoja na abiria waliokuwa mle. Kuna boti moja inaitwa Yesu Nijibu, naona waliwafuata wazalendo wa Force na wakawa naomba karibira pamoja na pesa, lakini walikataa, hawezi kutoa kwa sababu kuna maeneo mengi wanatoa zile karibira, kuna Mizimu, kuna Kimino, kuna Kazimia. Naona walivyokataa kulitokea magomvi na mpaka baadhi ya konvaere wa boti alipigwa kasia na mguu kuvimba, na walichukua maamuzi ya kushuka, badala ya kuendelea walishuka. Ujumbe ulifika mpaka kwa Maire de la Ville, ujumbe tulifikisha mpaka kwa Tedi wa Setere, mpaka kuregio ulifika ujumbe, lakini mpaka sasa kinachoendelea hatukijui. Mimi mwenyewe kama kiongozi wa shirika la Squad niliongea na Maire de la Ville, akasema hilo jukumu litachukuliwa, na akasema anatuma, alishaongea na kamanda wa regio aje kuwafuatilia watu huku na wachukulie maamuzi, lakini mpaka leo wale watu bado tunawaona wako hapa maeneo yao, na hata kama kupunguza zile kazi zao bado wanazifanya kama kawaida.
Upande mwingine ameonesha hali ambayo inaweza kujitokeza endapo serikali pamoja na viongozi wa wazalendo hawatovalia njuga suala hilo mapema.
Sasa tulikuwa tunaomba sana serikali, hasa uongozi wa serikali ulioko hapa, utusaidie sana juu ya hili swala, kwa sababu naona hili swala inaweza kuleta hata maafa upande wa sisi raia. Nitaomba tusaidie kitu kimoja. Leo mafuta yamepanda bei, nauli haikupanda, nauli ni ile ile tu. Tunaomba kwa abiria. Sasa wewe utoke hapa Baraka uache lita 5, uende Lweba uache lita 5. Ni askari wale wa kizalendo tu. Utoke hapa ukifika mbele kule Mamboko kama wapi tunaomba ingine lita 5. Ukifika Uvira lita 5. Sasa kwa boti moja tunaomba lita 20 kwa wazalendo. Sasa hili swala tunaomba serikali tufanyie nguvu sana.
Hatukatae kuwasaidia wazalendo, ni watoto wetu, lakini bora tuwasaidie basi, hata watuwekee kituo kimoja, kama lita 5 tunawasaidia lita 5 kwenye kituo kimoja, sio kutoka hapa mpaka Uvira vile vituo vinne au vitano. Nilikuwa naomba sana serikali au viongozi wetu wa nchi watusaidie sana kwa ajili ya hili swala.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo. Mimi ni Omari Makelele Ozil.